Mbele yenu mimi ni mwalimu pale Twiga Utalii College, na siku ya leo tumekuja Bagamoyo kwa ajili ya kuweza kuwaleta hawa wanafunzi ambao mnaona wako hapa. Ni baadhi ya wanafunzi wa Pre-Form 1 mwaka 2024. Tumekuwa tukiwaandaa toka walipohitimu darasa la saba mwaka 2024 na hivi tunaelekea ukingoni. Kwa hiyo mwaka 2025 wataanza kujiunga na kidato cha kwanza mwakani. Lakini pamoja na hayo, sisi tunatoa huduma mbalimbali ikiwamo huduma ya mambo ya utalii, hotel management, lakini pia tunawaandaa vijana wanaorudia mitihani kidato cha nne, lakini hata wale ambao hawakubahatika kupata elimu ya sekondari, yani kwenye open school pia tunaendesha. Kwa hiyo wazazi wa maeneo ya Madale mnakaribishwa, huduma ipo pale kwa ajili yenu, elimu ni bora kabisa. Sisi Twiga Utalii College huwa tunasema ibadili ndoto yako kuwa uhalisia. Ndio maana usemi wetu tunasema turn your dreams into reality. Kwa hiyo leo tunaelekeza hawa vijana wao ndoto zao ziweze kutimia. Wengine hapa ni madaktari, wengine hapa ni mawaziri na wengine ni mainjinia. Kwa hiyo karibuni sana Twiga Utalii College, tuko Madale Flamingo, njia panda Maskauti.
Ila ukimwona nyoka mdomo wake wa juu umezidi mbele, huu wa chini uko nyuma, yani kama hivi, huyo bwana hana support nzuri ya kushambulia. Huwa anauma, ila huwa anaumia kwa pembeni na kuforce. Ndio ambaye ni yule pale Lupus, kwa sababu ndio tumemteua yule kwa ajili ya kupiga naye picha. Huyu bwana unaweza kumshika, ila inategemea unamshika vipi. Ukimshika vibaya anaweza akakushambulia, ila hana sumu. Anapokushambulia nyoka ambaye hana sumu, matatizo yake ni madogo madogo, kujisikia vibaya au vimbe pale alipokushambulia. Sawa? Rangi ya huyu imeenda sana kwenye green. Ya. Sasa hawa green mamba ndio wale nyoka tunaoishi nao kwenye makazi yetu, wanapenda kukaa kwenye miti au kwenye majani yenye kijani kijani. Sasa huyu bwana ni nyoka hatari sana anapokushambulia, kwa sababu ni nyoka mwenye sumu. Na sumu anayoproduce inamfanya mwanadamu kuparalyze mwili mzima, ambayo ni neurotoxin. Ila yeye huwa ni mpole. Sasa kwa upole wake watu huwa wanamchukulia ni wa kawaida, ila ni nyoka hatari sana anapokushambulia. Chatu ni nyoka mkubwa barani Afrika, ila kidunia anashika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni green anaconda. Msha kumuona hii anaconda? Msha kuona? Ya, sasa wale ni nyoka wakubwa ya kidunia, ila kwa Afrika huu ni nyoka wa kwanza kwa ukubwa, kwa sababu akiwa mkubwa ni urefu wa mita 8. Sawa? Na huu ni miongoni mwa nyoka ambaye hana sumu. Chatu jamani hana sumu. Binadamu kuna homoni huwa tunaizalisha inaitwa adrenaline. Hiyo homoni inahusika na swala la uoga. Sasa ile unaposhtuka kama adrenaline zako zipo ndogo, ina maana wewe ni muoga, huwezi kupambana na kile kitu. Sasa yeye anafahamu kama huyu ni muoga, lazima nimshambulie ili mimi nifaje niondoke. Ila kama adrenaline yako iko juu, kwa sababu unaweza kupambana na yule nyoka. Yeye yani anafahamu kwa sababu huyu hapa anaweza kanishambulia kwa ile adrenaline yako ilivyokuwa juu, kwa sababu unafanyaje, umetulia pale, uko tayari kupambana naye. Sawa? Hawa ni panya wa kisasa. Lengo la kuwafuga hapa kuna malengo kuu mawili. Lengo la kwanza ni biashara. Lengo la pili ni kuwalishia nyoka. Sasa mnaweza mkajuza biashara ni biashara aina gani? Unajua hawa nyoka na hawa panya na binadamu hatujatofautiana sana, ni mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo hawa panya mavio tofauti tofauti wanatumia kama practical, majaribio. Kwa hiyo ni biashara. Ila hao nyoka wakiwa na njaa, kwa sababu nyoka wanakula nyama, huwa tunafanyaje? Tunawalisha. Ila lengo kuu ni biashara. Mwenye rangi nyeusi, huyu ni sky, kwa Kiswahili ni kima. Sasa huyu kima upatikanaji wake tofauti na yule velvet monkey, kwa sababu huyu kima anapatikana misitu minene kidogo, ila yule tumbili au ngedere yule huwa tunaona hata kwenye makazi yetu. Kwa Kiswahili anaitwa mbuni. Huyu ni aina ya ndege au ni mnyama? Huyu ni ndege ambaye sio mnyama, ila ni ndege mkubwa duniani na ni ndege asiyekuwa na uwezo wa kuruka. Ili ndege iweze kuruka inahitajika awe na uzito wastani, awe na manyoya magumu, na hiyo manyoya yawe yamemzunguka mwili mzima. Sasa huyu ana uzito mkubwa, ana manyoya laini na ni machache, hamsapoti kuruka, ila yuko vizuri kukimbia. Anakimbia 70 km per hour, kilomita 70 ndani ya saa moja. Ya. Na huyu mbele yenu ni dume, no ni jike. Utofauti wa jike na dume ni rangi. Dume na nyeusi, ila jike na grey kama jinsi tunavyomuona. Na huyu ni bado mdogo.
Huyu kwa makadirio hata miaka 6 7 hajafikisha toka jengue kwenye mayai, kwa sababu sifa ya ndege lazima awe anataga nini? Mayai. Na utagaji wa mayai huyu huwa anataga mayai 6 mpaka 12. Sawa? Na uzito wa yai lake moja ni kilogramu 1 mpaka 2. Kwa hiyo yai lake ni kubwa. Na sometimes huwa anapenda kushare kwa sababu huwa anapenda sana kukaa group. Huwa akishare hata mayai 25 30 huwa anafika. Kwenye kutamia huwa anasaidiana. Dume huwa anatamia usiku, jike huwa anatamia mchana kwa ulinzi wa mayai yao. Wanatamia muda mrefu sana, ni miezi 3, siku 90, baada ya mayai yanajiangua. Sasa huyu bwana kwenye mayai au kwenye vifaranga ni mkali zaidi. Jamani, nungunungu imiba ni ulinzi wake. Akikutana na adui yake huwa anapenda kuitanua imiba, yaani anagadi. Sasa anapoitanua, kama wewe utapambana naye, anaweza akakuachia kukuchoma. Yaani bila kukuchoma hawezi kukuachia umwiba. Kwa sababu haya, unaweza kumshika kupata na picha.
Hapa tupo Bagamoyo Snake Park, ni kwamba ndio tumekuja kwa ajili ya kuwaleta vijana wa Pre-Form 1, na huyu ni nyoka kama unavyomuona, nimemshika hapa.
Sasa huko mngesogea kule
Nyoka huyu nimeambiwa kwamba hana madhara. Kwa si kila nyoka ana madhara. Kwa hiyo karibuni sana Kaole Snake Park huku Bagamoyo. Sisi tumewaleta vijana ili waweze kujifunza tabia za wanyama mbalimbali. Naitwa Mwalimu Fabian kutoka Twiga Utalii College. Kama unapoendelea kuona hapa baadhi ya wanafunzi wa Pre-Form 1 ambao tumekuja nao huku Bagamoyo kwa ajili ya kuweza ku refresh mind baada ya kuwa wametembelea maeneo mbalimbali ya makumbusho ya Bagamoyo. Kwa hiyo wamekuja hapa Bagamoyo Snake Park ili waweze kuburudisha miili yao. Lakini hiyo yote ni sehemu ya kuhitimisha mafunzo ya Pre-Form 1 ambao walianza toka mwezi wa 9. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi wa Pre-Form 1 shule za Kisauke, kutoka kwenye shule za Nakasangwe na shule nyingine mbalimbali ambazo ziko maeneo ya jirani. Kwa hiyo hawa wanafurahia maisha na wote wanaweza kuonekana kwamba wamejifunza mambo mengi, na furaha yao ni kwamba wengi wamefaulu na mwakani watakuwa kidato cha kwanza. Kwa kifupi tu ni kwamba wazazi wawe wanaamini kabisa kwamba vijana waliokuja ni kwamba tumekuja kuwaleta ili waweze kujifunza. Sio ziara tu ambayo imekuja kwa ajili ya kuburudisha, kuogelea kama inavyoonekana, lakini zaidi ya yote wametoka kujifunza historia. Huu mji wa Bagamoyo ni mji wa kihistoria, wameona jinsi watumwa ambapo walikuwa wanaingia, kwa hiyo makumbusho yale mbalimbali wamepitia. Lakini pia wengine wameenda kule kuangalia wanyama mbalimbali na tabia zao. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza. Hata watakapoingia darasani watakapoweza kuona kwamba kuna kitu gani, kwa sababu mtu kamuona nyoka, tabia za nyoka anazifahamu, amemuona mbuni kaona na tabia zake, kenge kajifunza, mamba na wengineo. Wanyama mbalimbali wameweza kuwaona na hivyo wameweza kujifunza kwa sehemu kubwa.
Kwa majina naitwa Janati Adam Sadiki, mimi ni head girl katika kituo ama Preform 1 inaitwa Twiga Utalii College.
Leo tulipata ziara ya kuja huku Bagamoyo, tumeshuhudia kwamba vitu vya kihistoria vingi, tumeenda pale makumbusho, tumeona njia za watumwa, tumeona vitu vya kale walivyovitumia. Pia haitoshi, pia tukaja hapa pia kuogelea kama unavyoona wanafunzi wenzangu wanaogelea, tumefurahi. Kwa wazazi na washauri kwamba wapeleke watoto wao Twiga, kwa sababu Twiga ni kituo ambacho kinafundisha vizuri. Mtoto ataweza kuongea Kiingereza, ataweza kusoma vizuri na kufanya mahesabu vizuri, na atakuwa active katika kufaulu mitihani yake mbalimbali. Nawaambia kwamba wasikae nyumbani, wajiunge na Preform 1 ya Twiga Utalii College, maanake usipojiunga na Preform 1 sekondari utapata shida sana kuanza Form 1. Inabidi kwanza usome masomo ya Preform 1 kwanza ili uweze kuwa na maarifa ya kuweza kusoma vizuri ukishaingia rasmi Form 1. Baba yangu Adamu na mama yangu Veronica nawapenda sana. Asante kwa kunipa hela ya leo study tour, nimeweza kufurahi na kusherehekea na wenzangu.